Unaopitia kuna dhambi iliyoko mbele. Unasema oh, inawezekana mimi nimeishi maisha matakatifu, sijui nimeishi nini na nini, mbona mimi napatwa na haya? Inawezekana kwa kuwa wazazi wako walipaswa kumtumikia Mungu wakatumikia mizimu. Tayari ni nini? Ni dhambi. Na hiyo dhambi anasema inarisi kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, wanaomchukiza nani? Wanaomchukiza Mungu. Hakuna yoyote anayepita kwenye mateso au katika uharibifu kama hakuna dhambi nyuma yake, kwa sababu tunapozaliwa kama watoto wa Mungu, kama tuliotengwa kwa ajili ya Mungu, tunapewa na malaika wa Mungu wa kutufanyaje? Wa kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa kufanyaje? Lakini pale inapotokea tu imetendeka dhambi, umetenda dhambi, yule malaika anafanyaje? Anaondoka. Maana yake wachawi wanaruhusiwa kuja kukupiga, waganga wanaruhusiwa kuja kukupiga, magonjwa, maskini wanaruhusiwa kuja kufanyaje? Inawezekana leo magonjwa, maumivu ya kichwa inakuuma, ni kuna dhambi iliyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukilema uliokuwa nao kwenye uchumi, kuna dhambi imekaa. Umauti uliovaa watoto wako, kuna dhambi imesababisha. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Jiulize neno moja. Yesu akamwambia mgonjwa, umesamehewa dhambi zako, inuka uende. Mgonjwa akainuka akaenda. Hajaambiwa ya kwamba umepona. Ameambiwa umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema hapo mwishoni, atukuzwe Mungu aliyewapa watu amri kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata leo ile amri ambayo Yesu alitumia kusamehe watu dhambi, na sisi tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo na wewe unaenda kusamehewa dhambi zako zote kwa jina la Yesu.